Ninaomba kwa heshima tupatie Mheshimiwa Rais nafasi ajenge Kenya yetu. Juzi tu mlikuwa mnalia hapa, oh, ukienda hospitali NHIF inalipa kitanda 3,000, 4,000, 7,000. Haya, juzi tu hiyo NHIF, mimi ninakula mshahara ya kama milioni. NHIF ilikuwa inakata 1700 shillings. NHIF ilikuwa inakata mwalimu ambaye ama mfanyikazi wa serikali ambaye anapata 70,000 1700, na mimi 1700. Fairness iko wapi? Mimi 1700, ule mtu ako na mshahara kidogo 1700. Ruto anasema hapana, tukatwe 2.57 2.75%. Mimi sasa ninakatwa 27,000. Yule mwalimu anakatwa about 200. Amtaki. Munataka nini? Nikikatwa hiyo pesa utaki, unataka tu kuniita mchango. Mimi nakatwa hiyo ndio wewe ukienda hospitali usiumie, hautaki. Unataka nini? Hutaki. Hapa hospitali zimeanza kufanyiwa supervision, zimezungukwa kwote, supervision kila mahali, kila mahali Kenya mzima. Zile hospitali ambazo hazifanyi kazi mzuri zinaambiwa zifungwe, zinawekwa level kidogo, mpaka zingine hapa Eldoret zimepatikana hapa zilikuwa zinatoa maneno ya watu, hamtaki zitolewe. Munataka nini? Munataka nini? Ama namna gani? Mbolea sasa hivi imekuja kwa wingi, na saa hii rais anapanga deal ya top dressing ya mbolea. Itakuja hapa tena wakulima wote wapate. Kwetu mimi nilipanda mahindi mingi mahali niko na shamba kubwa kule Kilgoris. Nikajaribu kuficha bei ipande juu, nikajaribu kuficha kidogo ikapanda tu juu kidogo. Chakula imekuwa kingi. Ama kwa sababu watu wameshiba ndio pata wameanza kukua na kelele. Ama tuache njaa kidogo, oh, mutembee na sufuria kidogo. Mutakubali rais afanye kazi? Mutakubali rais afanye kazi? Kama ya Mheshimiwa Kibaki ilikuwa 10 na ya Mheshimiwa Uhuru ilikuwa 10, hata ya Ruto itakuwa 10. Ya mwisho, viongozi wengine wamemea pembe. Kiongozi mzima mzima unasimama unashika microphone unasema Wakenya fulani wasipate vitambulisho, ati rais anakosea, Wakenya fulani wasipate kitambulisho. Wewe akili yako ni ya reverse ama ni ya forward? Mtoto amezaliwa Kenya, ameishi Kenya, kwao ni Kenya. Wewe unatokea from nowhere, kiburi, fujo, unaenda unasema ati Wakenya kutoka North Eastern ati hawafai kupata vitambulisho, ati wafanyiwe vetting, ati waulizwe maswali, ati walete wazazi wao, wakileta wazazi walete wajukuu, wakileta wajukuu walete vitukuu, ati sijui walete pesa fulani, ati wakupatie pesa. Kama umezoea bribery wakati ulikuwa kwa hiyo kazi ya serikali ya William Ruto, hakuna kitu kama hiyo. Wakenya wote watapata vitambulisho, Wakenya wote watakuwa treated equally, hakuna maneno ya fujo. Tuko sawa ama hatuko sawa?